Leo nataka leo nikuombee. Nataka leo nikuombee. Nataka leo mkono wa Kiokote uende uonekane juu yako. Sijaona amina yako kama inanisisimua. Pokea tena. Pokea tena. Pokea. Kila uliye na hitaji ndani ya moyo wako liende lisikiwe. Hitaji la moyo wako liende lisikike. Hitaji la moyo wako liende liangaliwe na Bwana. Mungu aende ajibu hitaji la moyo wako. Sema amina kubwa tena. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 7 na ule mstari wa kwanza. Utasoma mpaka mstari wa 6, mpaka mstari wa 7, mpaka mstari wa 8. 7:1. Wafalme wa Pili 7 na mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ukifika wa 8 ina maana kwamba umetosha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Nataka usishughulike na mambo yako. Usishughulike na mambo ya mtu. Umeelewa? Yatakuumiza nini? Karibu. No.
Wafalme wa Pili 6:24.
Ndio.
Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote,
Ikawa baada ya hayo, ndio, akakusanya majeshi yake yote,
akakwea akauhurusu Samaria.
akakwea akauhusuru Samaria.
Njaa ikawa kuu huko Samaria,
Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama,
na tazama, wakauhurusu hata kichwa cha punda
wakauhusuru hata kichwa cha punda.
kikapata kuuzwa kwa vipande vya 80 vya fedha,
Kipande cha punda kikauzwa kwa thamani kubwa ya nini? Baada ya njaa kufanya kwa vipande vingapi?
5 vya fedha.
5 vya fedha. Ehe.
Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa
Tosha hapo hapo. Kichwa cha punda kikauzwa kwa bei kubwa, na mavi ya njiwa yakaanza kupimwa kwa vibaba, ili watu wale washibe. Chakula kipo, chakula hakuna. Nataka nikufundishe, wewe unaipitia mahali fulani ambapo upaelewi. Watu hao walikula mavi ya njiwa. Tena mavi sio ya bure, mavi ni ya kununua, yanapimwa kwa vibaba. Unatoa senti vipande 5 vya hela. Vipande ni maana ni hela ndefu, sio ndogo. Sasa kama hauna, si haununui, maana mavi yanauzwa, kichwa cha punda kinauzwa. Sema mimi haleluya, nisikie tena. Mwambie jirani yako acha kushughulika na mambo yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Watu hawa pamoja na kula mavi ya njiwa, kula kichwa cha punda, hawakufa. Yaani kuna wakati unaweza kupitia magumu sana. Watu wakasimama kutaka kuuza nyumba yako, wakatamani kukufukuza mahali unakoishi, wakatamani kukuua bila sababu, wakatamani kufanyia figisu kwenye kazi yako, wakatamani kuwa wanakujadili kila wakati. Na wewe ukiyasikia hayo maneno, moyo wako unachoka. Sasa leo nataka nikufundishe, kuna mahali unaenda kuokota mali ya thamani sana wewe. Sema neno kubwa nisikie tena. Katika mapito hayo hayo ya kulia na kuuma, katika mapito ya kulia na kusaga meno, lazima Mungu ataonekana ndani yako. Katika mapito ya ndoa yako, Mungu ataenda kuonekana ndani yako. Ibada ya Kiokote itaenda kuleta majibu yako. Sema amina kubwa tena. Umeelewa? Sema amen. Sema amen.
Tena.
Umesikia watu walikula mpaka mali ya njiwa na sio ya bure, ni ya kupimwa kwa vipande 5 vya fedha, ili tu tumbo lipate kitu. Watu wakala mali hizi, punda zinazochunga huko na kubeba matoroli, vichwa vinauzwa. Hebu nisikilize vizuri, kuna kitu Mungu anatufundisha katika ibada yetu ya Kiokote. Kuna watu ambao kweli wanapitia maumivu, wengine wanalala njaa, wengine wamekata tamaa, wengine fursa hazionekani, wengine wamerogwa wakarogeka.
Lakini Biblia inatuambia hata kama umepitia mapito gani, mapito yako ya kiokote. Lazima uende ukutane na baraka zako na kiokote. Sema amina kubwa nisikie tena.
Haya, nenda pale kwenye kitabu changu kwenye Wafalme wa Pili 7 ngapi? 7:1. Kweli?
Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza.
Nisikilize vizuri pointi zangu. Karibu.
Elisha akasema,
Elisha akasema,
lisikieni neno la Bwana.
Lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
kesho panapo saa hii,
kesho panapo masaa hii haya.
Kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli.
Elisha akasema kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa nini? Lakini mwanzo ilikuwa ni bure.
Unga ulikuwa unagawiwa bure, lakini baada ya mapito ya njaa kutokea, mambo yakabadilika, kila kitu kikapanda, kilichokuwa ni cha bure kikawa na kinauzwa kwa fedha.
Sema amina kubwa nisikie tena. Kwa mfano kama leo mafuta ya gari yamepanda, watu wanashughulika na mama, mama, kapandisha, wewe haya yanakuhusu kitu gani? Wewe unashughulika na haya yanakuhusu? Wakati unashughulika na hayo, mateso yanaendelea kwako. Oh, vyakula vimepanda, sukari imepanda, oh, nguo zimepanda, yani suruali ilikuwa ni 6,000. Ya nini? Acha kushughulika na hayo. Wewe kinachotakiwa umwambie Mungu,
naomba ufanye ndani ya maisha yangu jambo ambalo litaniinua maisha yangu. Fanya jambo juu ya maisha yangu, fanya jambo juu ya afya yangu. Siwezi kushughulika na mambo ya mtu yoyote, siwezi kushughulika na mambo yoyote hayanihusu mimi. Sema amina kubwa tena.
Unashughulika na nini wewe? Na Elisha akawaambia, kesho panapo majira kama haya kipimo cha unga mzuri kitapanda shekeli. Utake ununue, utake uache. Hebu angalia vipimo. Inawezekana kuna wakati unapitia ni mgumu sana, unatamani hata dunia ipasuke uingie. Kuna wakati unapitia wakati mgumu, mume anahitaji mtoto na wewe mimba haingii. Pia unadaiwa kodi, kodi unalipa 10,000 10,000 na 10,000 hauna. Unawaza na kuwazua, majibu upati.
Kuna wakati unapitia, mume anazaa watoto nje, analeta nyumbani na akalisha pale kama sadaka. Anazaa nje kule, anakuletea watoto
Pua moja pua hivi, kingine kichwa hivi.
Unatamani kuondoka, unatamani niondoke, unatamani,
unaona kama mbona hivi, why me, my God, why me? Kama ni kuomba unaomba, kama ni kuomba unaomba, ni sadaka unatoa, kila kitu kizuri Mungu anataka afanye, lakini why? Kwa nini dharau inazidi kipimo? Unabaki kufikiria, unawaza.
Leo ninataka uende uvuke viwango hivyo vya majaribu katika jina la Yesu. Hakuna habari ya kuleta mambo ya mtu. Yeye acha yafanye, dawa yake ike inachemshwa.
Sema haiwezekani, labda kama Mungu atafungua nini? Dirisha la wapi? Ndipo amwage chakula kishuke. Lakini kumbe Elisha akawa anatangaza bei ya chakula akijua kabisa kwamba
kwa miujiza Mungu anayoifanya lazima chakula kitakuwepo, hata kama ni cha gharama kubwa. Watu Mungu atawapa fedha, watu wataokota fedha, wasiokuwa nazo watapata, wasiopata lazima watapata. Sema amina.
Bei ilipopanda na Mungu akaachilia baraka ya miujiza ya nini? Ya nini? Sema neno. Na mimi leo nataka nikutabirie, hata vitu vipandeje,
mafuta ya gari yapande, vyakula vipande, sukari ipande, mchele upande, wewe utakula wali nyumbani kwako hadi umwage. Sema amina kubwa mahali hapo. Hata chakula kipande kiasi gani, wewe hautapungukiwa chakula kwako. Utapata chakula cha kumwaga, utakula hadi ushangae, watu washangae. Utakula wali na nyama, utakula maharage mazuri. Sema amina. Sijui mchele wa 2000 wa mwisho mwisho, utakula ubwabwa wa 2500, tena mchele ulionyoka namna hii, unaweka mafuta mengi ya kutosha. Ukiubana namna hii, mchele unakamua mafuta, na hayo mafuta yatakuwa ni uponyaji ndani ya afya yako. Utakula wali mtaa mzima, watasikia harufu, watakuona juu ya mwili wako kama wewe ni masikini, lakini wewe unakula vizuri. Sema amina.
Kufundishe jinsi Mungu anavyoweza kupigana na wabaya wako waliohatamia maisha yako,
kupigana na wachawi waliojiwekea haki ya kwamba watakuua, kupigana na watu ambao wao walijiona wana elimu kukuzidi wewe. Sema amina tena.
Kumbe wakati wale wakoma wanatembea wakiwa na njaa, kumbe Mungu akaenda kule kwenye lile kambi akaachilia mungurumo wa vishindo. Lile jeshi la Washami lilikuwa ni kubwa. Hawa wakoma hawajui chochote, wameshasema kama ni kufa tukafe, liwale na liwe. Unajua na wewe ifike mahali useme
liwalo na liwe katika mapito nilionayo, itakapokuwa na liwe, itakapokuwa na liwe. Wakati unaongea unasonga mbele kwenye maombi, Mungu nakwambia ataenda mbele ya maadui zako. Mungu atawakanyaga adui zako, hatawasikilizisha kelele za mafataki, hatawasikilizisha kelele za radi. Sema amina.
Kuwa itakapokuwa tu basi. Kumbe waliposema vile, ina maana walikuwa wameshachoka, wameona haiko sababu ya kushughulika sisi, kama ni kufa twende tukafe mbele ya safari. Wakawa wanaenda wanaenda wanasepa wanaenda. Kumbe Mungu naye akaenda kwenye lile kambi akakorokocha mitambo, akakorokocha saa ile ya vita akaikorokocha, akaachilia magari yakaanza kunguruma, akaachilia mafarasi. Wale Washami wakaanza kusepa, na wanasepa hawajasepa na mali.
Kuna mbinu ya kumpiga adui yako, akakimbia akaachia mali zako na elimu yako, akaachia nyumba yako na ndoa yako, akaachia wanao waliochukua msokoni, akaachia vifungo vilivyofungwa juu yako.
My God, my God. My God, my God, my God. Oh, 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 oh. Wale wakoma wakashangaa, hamna mtu hata huyu, ila mavyakula, mang'ombe, maminyama, mamifugo, mangamia yako pale, madhahabu, misosi ya kila aina, na wao wana njaa. Endelea.
Wakaambiana,
Aisha, unaenda wapi? Ehe.
wakaambiana,
Wakaambiana wale wakoma,
tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti.
Rudia tena.
Wakaambiana,
wale wakoma wakaanza kuambiana,
tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti.
Tazama mfalme wa Israeli Amefanyaje?
Amewaajiri wafalme wa Wahiti.
Amewafanyaje? Amewaajiri. Maana kuwaajiri sio kuwaajiri kazi, ya maana amewakabili, amewatoesha. Mfalme wa Israeli amewaajiri wale wafalme wa wapi? Wa Misri.
Misri waje wapigane nasi.
Na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Kwa hiyo wakaondoka,
Kwa hiyo wakaondoka,
wakakimbia kungali giza bado,
wale Waashami wakakimbia kingali giza bado,
wakaziacha hema zao
wakaziacha hema na farasi zao na punda zao
na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile
na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya na
Wale Waajemi wakakimbia, Waashami wakakimbia ili kujiokoa wasife. Walipofika kambi ya mwisho, wakakuta vyakula, wakakuta dhahabu, wakakuta mikufu, wakakuta ng'ombe, Mama Rehema, wakakuta ng'ombe, Mama Rehema, wakakuta maduka, Mama Rehema,
ingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha.
waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na magari na mavazi, wakaenda wakafanya nini?
Wakavificha.
Wakavificha.
Wakarudi tena, wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha.
Wakarudi tena, wakaingia hema la pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Tisa imesha.
Mstari wa 9 ulisema niishie 8.
8 tosha. 9 nini nani tetemeko? Wakaenda wakafanya nini? Wewe mme wako, mpenzi wako, mchumba wako anayepeperuka anaenda kuachiwa, na akirudi na wewe umpe mahaba pia ambayo ni ya viwango vya juu, yaani hamna kutoka.